Saba. Walisema hautaishi, wao hawataishi, wewe utaishi. Walisema tutamshikilia tu mtu huyu, muda huu unaachiwa, unaachiwa kwa jina la Yesu, unaachiwa kwa jina la Yesu. Walikwamisha mipango yako, muda huu mipango yako inakwamuliwa, inakwamuliwa, inakwamuliwa. Kama walikuweka kaburini, unaenda kufufuka. Kama walikuweka chini ya mto, lazima unatoka. Kama ulikuwa shimoni, unatoka kule shimoni. Kama waliweka joka ndani ya nyumba yako, huyo joka anakatwa kichwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ewe joka, ninakukata kichwa, hauna nafasi. Achia mipango yangu, achia kazi yangu, achia watoto wangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Fanya hivi mikono. Naona mamlaka inaanza kazi.
Amina.
Naona mamlaka inaanza kazi. Yaani hapa hakuna wa kukimbia na wala wa kutoroka. Hakuna yule ambaye atasema si kitu gani, kwa sababu leo miguu yao nafunga. Tajigaragaza, mwisho wa kukimbilia kule watakuwa wanakimbilia madhabahu, ili hiyo madhabahu iharibike. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Punga tena mikono namna hii. Umefika muda wa kukuacha. Harabosh. Huu ni muda wa kuachiliwa. Bwana basi. Huu ni muda wa kuachiliwa. Hata kama alikuwa anatangaza akasema mtu huyu si namna gani, huyu mtu namna gani, leo anakuacha. Msiponishangilia, msiponiimbia, mawe yatafanyaje? Yaani hii ilimshangaza shetani, akawa na wivu kwamba wanyamazisheni watoto wako, ni namna walivyokuwa wanapunga mikono. Maana yake kuna nguvu ya Mungu katika mikono na kuna mamlaka ya Mungu katika mikono, vile unavyopunga namna hiyo. Kuna maana utaona zile mila zenu, miungu ya kwenu, laana walizosema zinaanza kukuachia, na kafara walizotoa wakasema huyu ataendelea kukaa hali hiyo hiyo, na wakafika mahali wakasema atakaa hivyo hivyo, atakaa hivyo. Wakuachie. Enyi falme za giza, mwachie mama huyu, mwachie. Ameshika mipango yake, achia, achia mipango yake, mwachie mtu huyu. Na wafuata mpaka mliko mhifadhi, na wafuata mpaka mliko mficha. Mmeficha kazi yake, mmeficha mipango yake, mmeficha nyota yake, mmeficha kila kitu ambacho ni baraka zake, mkamfunga laana kwamba awe ni na roho ya kukataliwa. Ninawafuata, ninawafuata, ninawafuata mpaka malangoni pako, naingia mpaka chumbani kwako, naingia mpaka malangoni pako, nazunguka nyumba yako, nazunguka kitanda chako, nafuata mpaka walikokuficha makaburini. Hata kama ulifungwa juu ya mti, ule mti na ufyeka, na ufyeka mahali walipokunenea kutumia damu za wanyama, kutumia kafara, wakasema mtu huyu atakuwa anateswa kila siku. Hayo maagano yanaharibika. Suka!
Kwa jina la Yesu.
Uliyeficha mipango yangu, uliyeficha cheo changu, uliyeficha kazi yangu, uliyeficha watoto wangu, pasuka, pasuka! Kuna nyoka wanakimbia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu, kuna watu wanalalamika eti kwa nini ulikuja hapa? Kwa nini ulikuja hapa? Kwa nini ulikuja? Eti kwa nini ulikuja hapa? Karobosho. Kokote walikokuficha unatoka leo. Vitu vyako walivyovificha leo tunavifuata. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe jeneza la kuzimu, uliyeficha maisha yangu, uliyekamata watoto wangu, uliyekamata kiburi changu, leo hicho kiburi ulininyonga, leo ninatoka. Unabaki na kiburi, mimi ninatoka, ninakuwa na amani kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia ardhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanatapikwa, ulimezwa, unatapikwa. Karoboshanda. Ulimezwa, naona unatapikwa sahihi, ulikasa roboshanda rabasi. Unajua unatapikwa, unajua hiyo sanda inaharibika, inaunguzwa. Hilo shimo walichimba, wanaenda kutumbukia wenyewe. Hilo gereza walikuandalia, wanaenda kufungwa wenyewe. Hata kama walichukua nyayo yako, hata kama walichukua mate yako, vyovyote walivyotamka, vyovyote walivyotamka. Sikiliza, ndio maana nimekuambia kwamba katika jina la Yesu, neno la Mungu lina mamlaka kubwa. Walitamka ndio, kuna ufalme wa giza ndio, lakini uko ufalme wa Mungu. Na ni kweli walisema mtu huyu atakuwa anateswa kwa namna yoyote, lakini leo ni leo, lazima kifungo walichokufunga lazima kikatike tu, lazima kikatike, lazima kikatike, lazima kikatike. Hebu sema, sura yangu wanaoifuata kwenye ulimwengu wa giza leo hii naifuata, nachukua sura yangu, naondoa sura yao. Walichukua sura yako wanairudisha, walichukua kizazi chako wanakirudisha, walichukua miguu yako wanairudisha, walichukua mikono yako wanairudisha. Wairudishe, rudisha, Orobosha, rudisha sura ya mtu huyu, rudisha mikono yake, rudisha miguu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Ewe nyoka, maisha yake na kunyonga leo,
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
leo.
kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakataa kila operation, ninakataa kila operation, ninakataa kila kifungo cha kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kifungo cha kuzimu, niache sahihi, niache sahihi, sahihi, niachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe magonjwa yasiyotibika,